Tunaendelea na kama tulivyokuahidi kwamba tutakukutanisha na Mtanzania ambaye amegundua satellite. Kwa ni habari kubwa wiki kadhaa zilizopita baada ya kusafiri katika mataifa mbalimbali amerejea nchini na huyu ni familia ya Azam TV ama Azam Media. Amekuwa akifanya kazi hapa kama engineer na bado yuko hapa Azam Media, lakini ni mtu ambaye ugunduzi wake ama ubunifu wake unatarajiwa kuleta mapinduzi makubwa hapa nchini, ikiwa nchi ya Tanzania imeweka nia ya kuwa na satellite yake yenyewe. Na tunakumbuka wakati Rais Samia Suluhu Hassan anazindua mfumo wa DTT wa kurusha matangazo ya ardhini kwa njia ya minara, alisema kwamba ifike hatua sasa nchi iwe na satellite yake, na tunaweza kusema katika kutimiza hayo maono tumepata kijana wa Kitanzania ambaye amefanya ugunduzi ambao umevutia wengi, lakini pia si hapa nchini, lakini umevutia hata mataifa mengine ambako pia amekwenda kuzungumzia kazi yake hiyo na kuonyesha kazi yake hiyo, na atatuambia zaidi kwa kina nini ambacho kinaendelea baada ya hatua ambayo tulishuhudia kwenye vyombo vya habari. Tunaye hapa studioni kwa ajili ya mazungumzo naye takriban nusu saa hivi kufahamu kwa kina kuhusu kile ambacho amekigundua, lakini ni muhimu pia kujua satellite ni nini na kazi yake hasa ni nini. LeonardShayo ndiye ambaye tunamzungumzia ambaye tayari yupo hapa katika studio zetu. Leonard, karibu sana.
Asante sana bwana.
Tunamkaribisha mwenyeji lakini kwa ulichokifanya ni mgeni.
Ndio. Ah, ni kweli.
Hongera sana.
Ya, shukrani sana, shukrani sana.
Na hongera sana.
Na nafurahi kuwepo hapa, mmoja wa wanafamilia, hatimaye na mimi niko hapa na nafanyia mahojiano.
Na unahojiwa
Yeah.
Kabisa. Kwa wajua tulikuwa tunashangaa huyu ndio Leonard huyu yaani unajua ndio kama ile unasema unaweza ukakaa na mtu unajua ukiwa uko karibu na mtu unamchukulia poa unachukua ndio ile unasemaga pia nabii kuna namna unakuta hakubaliki kwao, lakini sasa alichokifanya kikatushangaza bwana, huyu bwana tuko naye kila siku tunamuona, tunakula naye kantini tunafanya naye kazi za hapa na pale, lakini tunaona anafanya jambo ambalo nchi nzima ina respond na pia sio nchi ya Tanzania tu, lakini hata mataifa mengine.
Usijue.
Lakini nafikiri watazamaji wetu wanatamani kujua hii satellite ambayo tunaizungumzia ni kitu gani?
Labda kwanza kwa kuanza hapo, umesema Mtanzania aliyegundua satellite. Satellite sijagundua. Satellite tayari zipo, tayari zimeshagunduliwa tangu mwaka 1957. Satellite
Yani Mtanzania kwa hapa kwetu, yani kwa hapa
kwa hapa kwetu tunaweza kusema ni Mtanzania aliyebuni satellite. Satellite zimekuwa tayari, satellite ya kwanza ilishaenda hewani kuanzia mwaka 1957 na taifa linaloitwa kwa kipindi hicho USSR ama muungano wa Kisovieti.
Yes.
Kwa hiyo kinachoendelea ama kilichotokea, mimi kutokana na taaluma yangu na ubunifu wangu na kupenda mambo ya teknolojia, kwa hiyo ikanilazimu ama kupenda mambo ya space pia, mambo ya tafiti za anga za mbali.
Anga.
Sasa nina miavuli miwili moja kwa moja kwamba nina mwavuli wa kama mhandisi kwa upande wa mhandisi wa mambo ya TV na radio, mambo ya broadcasting, na vile vile ninaendesha tafiti zangu binafsi kama mtu ambaye anapenda kutengeneza, kuunda vifaa vya elektroniki ama vya umeme. Kwa hiyo hivi vyote ama hii yote ni kutokana na yale matamanio kama nilivyokusema kwamba siku nyingi sana nimejihusisha na mambo ya anga za mbali, kufuatilia nini ambacho kinaendelea dunia za wenzetu. Na moja ya vitu ambavyo navikumbuka nilipoanza kugundua kwamba okay, kuna shirika moja Marekani linaloitwa NASA linahusika sana na haya mambo na lilikuwa linapeleka vitu maarufu sana.
Yes. Maarufu sana hii.
Nakumbuka mwaka 2006 ilipeleka chombo chake kinachoitwa New Horizon katika sayari ya Pluto, kilomita kama bilioni 3 hivi, kinachukua miaka 9. Sasa ile ilinishangaza sana, na hiyo utavyokuona kwamba nilipata bahati ya kutembelea hicho kituo Marekani, ilikuwa 2017 katika kituo hicho cha NASA
Yes. Marekani hiyo. Yaani wewe 2017 tayari upo zako Marekani na upo NASA pale.
17. Nilipata nafasi ya kufanya baadhi ya bunifu wakati nasoma nchini Ufini, na shirika la NASA linafanya kazi na hicho chuo. Katika wale wanafunzi wachache waliochukua wamechaguliwa, Kufanya hiyo tafiti ya jinsi gani ya kumfanya binadamu aweze kuishi katika sayari ya Mars pasipo kama ilivyo dunia.
Yes.
Kwa hiyo ilivyoisha ile program tukapata nafasi ya kutembelea hichi kituo cha NASA. Kwa hiyo imekuwa hivyo safari yangu mpaka sasa hivi, ninapenda hayo mambo na nikasema lazima nifanye kitu katika hiyo tasnia.
Umetupa historia hiyo Leonard, lakini hebu tusaidie hapo satellite. Unajua mtu satellite ni neno maarufu, lakini huenda wengi hawajui hasa ni kitu gani na kazi yake ni nini.
Ndio. Sawa, ndo nakuja hapo sasa. Satellite, kuna aina mbili ya satellite. Tunasema kuna satellite ambayo imeumbwa na Mungu ambayo na satellite ambayo inatengenezwa na binadamu, ambazo hizi ndo tunazoziongelea kama mimi sasa. Satellite iliumbwa Mungu tunaita mwezi. Huo mwezi unaouona ni natural satellite. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazunguka sayari. Kwa hiyo kinaweza ikawa kimeumbwa tuseme na Mungu ama hiyo nguvu ya uumbaji na kilichoumbwa na binadamu.
Yes.
Sasa chombo ambacho kinaumbwa kilichotengenezwa na binadamu kinazunguka sayari, kina matumizi mengi ama manufaa mengi. Satellite kwa mfano haya matangazo tunayoongea sasa hivi, kuna chombo kinachozunguka sayari ya dunia. Kile chombo kinachukua matangazo haya kutoka hapa ardhini, kinayasambaza sehemu nyingine ya dunia. Ehe. Kwa hiyo
Ndio maana mtu anaweza akakufuatilia kutoka
Kinakuwa huko juu huko.
kinakuwa juu, kinazunguka kinazunguka siku 20, I mean, masaa 24,
maeneo tofauti.
Yeah.
siku 365 kwa mwaka, inategemea. Kwa hiyo ziko satellite za aina tofauti tofauti kulingana na matumizi yake. Ehe. Kwa hiyo satellite ni chombo ambacho kinaundwa na binadamu kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti. Na moja ya matumizi ni haya hapa ya mawasiliano ambayo sasa hivi mtazamaji anatuona. Kwa hiyo kwa watu utakuta nje ya nyumba ameweka dishi ama ungo wa bati. Kwa hiyo mawasiliano yanatumwa kutoka ardhini kwenda kule, tunasema yanafika kwenye ile satellite, yanabadilishwa, kuna chombo kingine kinaitwa transponder, yanabadilishwa kurudishwa tena ardhini. Na hiyo ni kwa ajili ya kufanikisha, yani dunia ni tufe. Kwa hiyo maudhui yanatengenezwa hapa Tabata. Kuna mtu yuko Marekani. Marekani ni pande nyingine ya dunia. Kwa hiyo hatuonani. Hiyo satellite inasaidia, tusema tuna relay yale taarifa kutoka pointi moja hadi nyingine, sehemu moja hadi nyingine, na wanapata muda huo.
Na wanapata muda huo huo.
Yani kuna tafuta kuna
Sekunde kadhaa.
Sekunde kadhaa.
tunasema kuna inachelewa ka sekunde.
Sasa kwenye huko kuzunguka manake yaani hiyo satellite wakati inazunguka mpaka ina Marekani na wenyewe wanapata hichi ambacho tunakifanya hapa, manake inakuwa
Sasa hapo kuna kitu kizuri hapo umeuliza kwamba kama satellite inazunguka na wakati huo huo wanapataje sisi mawasiliano yetu?
Yeah. Manake labda ingefika hata kesho.
Kumbuka kwamba ingefika hata kesho. Sasa inazunguka, lakini mahali ambapo limewekwa tunasema ile eneo inaitwa geostationary orbit, kwamba ilipokaa inazunguka sawa na dunia, inaiona wakati wote. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona nje dishi lile hatulichezei, likishafungwa limefungwa, kwamba linaona wakati wote. Kwa hiyo dunia inazunguka kwenye mhimili wake. Kumbuka wakati inazunguka spidi ile ile inayozunguka hiyo geostationary orbit inaonana na satellite, zinazunguka pamoja, kwa haitoki.
Yeah.
Kwa muda wote ile antena inaiona hiyo satellite. Kwa hiyo ni moja ya matumizi ya satellite.
Kwenye masuala ya matangazo,
Mawasiliano.
Kwenye masuala ya matangazo, kwenye
mawasiliano, mbali
Kazi nyingine labda
mawasiliano.
na hizi kwenye
unaweza ukatutajia.
Sasa kazi nyingine ya satellite kwa mfano utambuzi wa maeneo, navigation.
ndio.
Wewe una simu yako, sio? Wakati unataka kujua kwa mfano hiyo hapo,
Kwa kifaa kinakuwa mfano kama hivyo.
Ndio satellite hiyo.
Hiyo ni satellite. Hizo zilizochanua hivi ni solar, ni tunasema solar panel kwa ajili ya kutengeneza umeme. Jua hatuna uzalishaji wa umeme zaidi ya jua.
Yeah.
Kwa hiyo inachukua, inakusanya miale ya jua, inabadilisha kwenda kwenye umeme, inajaza kwenye, inawezesha kule, kuna betri ndani inahifadhi hivyo hivyo.
Inakiwezesha kile kifaa kufanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo matumizi mengine kwa mfano ya utambuzi wa maeneo.
Yes.
Wewe una simu yako, watu wana simu siku hizi, wanataka kujua sehemu wapi, unaingia kwenye Google, unaangalia location yako iko wapi. Matumizi mengine ni utambuzi wa hali ya hewa. Unataka kujua leo hapa kwa mfano hapa Azam tuna namna ya kuangalia utabiri wa hali ya hewa. Zile satellite tayari zipo na kunasema remote sensing kwamba zinakuwepo kwa kutumia zenyewe zinaona na kupima, zinakusanya data aina ya mawimbi yanayotokea jua na tabiri zile mawingu na kuchukua tunasema ground station. Kuna nyingine zinakuwa, kuna nodes zingine zinakuwa ardhini zinapeleka hizo taarifa. Kwa hiyo zikikusanya hizo data zote zinafanya uchambuzi, zinatoa sasa, okay, Siku fulani kutakuwa na mvua kiasi hichi, siku
Zinasambaza.
Yeah.
fulani kutakuwa na jua kiasi hichi.
Na ndio tutapata taarifa hizo za utabiri wa hali ya hewa.
Utabiri wa hali ya hewa ndio.
Sasa ya kwako imegusa zaidi masuala ya tabia nchi, kwa sababu sasa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikubwa, mabadiliko ya tabia nchi. Labda kwa nini uliamua kujikita huko?
Okay, satellite yangu ni inaangukia kwenye kundi la satellite za tafiti, research satellite. Haipo kwenye communication, iko zaidi kwenye mambo ya tafiti. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi imekuwa ni tumeona jinsi gani yameathiri ama jinsi gani dunia inapitia hizi changamoto. Kwa hiyo nikasema mabadiliko haya ngoja nifanyie utafiti. Kwanza nitengeneze chombo hichi, niangalie je, kwanza kinaweza kikatambua haya mabadiliko ama kinaweza kapata taarifa tofauti tofauti kwamba joto, mambo ya pressure, mambo ya mvua, unyevu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mabadiliko pia ya utambuzi wa hali ya tunasema hali ya hizi gesi za ukaa pia zinachangia sana. Kwa hiyo cha kwanza nilichokifanya baada ya kutengeneza na kuhakikisha kwamba zile tunasema zile sensors zipo zinafanya kazi, nikaanza kufanya mwenyewe research kutoka eneo moja hadi jingine, na kusanya hizo data, na kusanya data alafu naziweka, naangalia, je, kwanza kinafanya kazi? Hiyo ndio hatua ya kwanza. Tumesoma katika shule zetu, nadhani kwenye sekondari kidato cha pili au cha tatu, kwamba kadri unavyozidi kutoka usawa wa bahari kiwango cha pressure, msukumo, mgandamizo wa hewa kunapungua kadri unavyozidi kwenda.
Yes.
Ndio maana ukienda labda Mlima Kilimanjaro, muda mwingine kuna watu wanashindwa kufika hadi kileleni kwa sababu ya hakuna hewa, alafu pressure inapungua. Vivyo hali kadhalika wakati unapopanda ndege, ndege zinafika kipindi fulani haziendi sehemu ya tunasema space, kwa sababu kadri unavyozidi kwenda juu pressure inapungua, na ikipungua kuna mapigo yako ya moyo yanabadilika. So, chombo hichi kiliweza kunipa hiyo tunasema kuhakiki hicho. Kwa nikatoka Dar es Salaam nikaenda Morogoro, unazidi kutoka nje ya usawa wa bahari, nikaenda Singida, nikatoka kwa kikanipa haya matokeo kweli, hicho ambacho tumekisoma nikakiona kweli live kwamba halisi hichi ndicho ambacho kinatokea. Kwa sasa kupitia hapo, hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza. Baada ya hapo sasa naendelea kuiboresha ifikie mahali kwamba inaweza ikatoa hizo taarifa kwamba okay, kuna mabadiliko haya yanaweza yakatokea wakati wowote. Kwa hiyo hizo tunasema ni advanced satellite, lakini kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba chombo kinafanya kazi, na kwa sababu ni satellite ya tafiti, nihakikishe kwamba kinafanya kazi na kinatoa majibu sahihi.
Na ili kuboresha unahitaji kitu gani hasa?
Cha kwanza kwa sasa hivi nimedhamiria kwamba nitengeneze kwanza maabara husika ambayo inaweza ikatengeneza hichi kitu. Kwa sasa hivi hapo ilipo ni satellite ambayo siwezi kusema inaweza kwenda moja kwa moja
Ni prototype.
ni prototype ama kielelezo. Kiswahili cha prototype ni kielelezo nadhani. Kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kufanyia majaribio. Baada ya kuona kwamba kinavyofanya kazi sasa kuna namna ya kukiweka katika mfumo ambao utakipeleka katika anga. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo niko katika hatua hiyo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nahitaji kikubwa, kwanza nitengeneze maabara. Kunahitaji maabara ambayo itaweza kufanya hii kazi katika kiwango cha hali ya juu.
Yes.
Kwa hiyo eneo, maabara, fedha za kuweza kununua hizo parts, hizo components za kiwango ambacho kinaweza kikafanya kwamba hichi kitu kikafaa, kikakaa sasa hizo sehemu ya space kama kilomita 400 hivi kutoka usawa wa bahari.
Mpaka hapo ulipofikia umefanya mwenyewe jeshi la mtu mmoja, tunaweza kusema hivyo, sio?
Yeah, sehemu kubwa nimefanya, asilimia zote so far nimefanya mwenyewe. Ndio.
Imekuchukua gharama kiasi gani? Kwa maana ya kwamba muda, rasilimali nyingine pia,
Kwa muda imenichukua muda.
how costful?
Tuanze kwenye issue gharama ya muda. Gharama ya muda imenichukua kwa sababu wazo lilikuja kuanzia mwaka 2015 nifanye, lakini masuala ya space nayafuatilia muda kidogo. Na 2017 nikaanza sasa kununua kwamba kifaa hichi, kifaa hichi na kuanza kutengeneza mazingira.
2017 baada ya kutoka NASA.
17. Baada ya kutoka huko nikaanza kununua hichi. Nafurahi hapo umeunganisha dots vizuri.
Baada ya kutoka nafikiri ulipofika pale ukasema, sasa hii ngoja nikafanye.
Nikaanza kununua, nikasema ile sehemu ngoja nikafanye na mimi kwa sababu inawezekana. Kwa hiyo nikaanza kufanya tafiti na pale mwanzo nilisema hizi satellite zimegawanyika kwa kulingana na zamani ilikuwa satellite ni lidude fulani likubwa hivi kama tani 5 10 kilogramu elfu.
Yeah.
Lakini mwishoni mwa miaka ya 90, kadri teknolojia inavyozidi kubadilika, mwishoni mwa miaka ya 90 Profesa mmoja anaitwa Profesa Bob Twigg wa Stanford na mmoja anaitwa Jody kutoka Cal Poly.
Kadri teknolojia ilivyoendelea.
Walikaa wakasema hakuna haja ya kufanya satellite zikawa kubwa hivi alafu very expensive, yani ni ghali sana. Satellite moja unakuta dola milioni 300. Kwa tutengeneze satellite ambayo itawawezesha hata wanafunzi hapa chuoni wakatengeneza wakaweza kufanya majaribio yao. Ndo mimi pia nikapita humo humo kwamba okay, kuna CubeSat ama satellite ndogo mpaka kilo 1, kilo 2, kilo 3, kilo 10. Kwa nifanye hivyo naweza nikafanya tafiti zangu. Kwa hicho ndo ambacho kimetokea.
Mbali na Marekani.
Lakini vipi kuhusu gharama hizi nyingine?
Okay, gharama sasa.
Gharama unajua kaka, tuko hapa.
Gharama moja kwa moja
Hesabu
inaweza ikafika kama
kwenye makadirio labda.
Makadirio inaweza ikawa jumlisha ama toa kwenye kama milioni 20 hivi.
Oh.
Lakini ni kidogo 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 kidogo, hazikuja tu
Maanake umeanza miaka
Kwa pamoja.
Haikuja tu kwa mkupuo.
Maana kaka uliamua kujitoa kaka, uliamua kujinyima.
Nilijinyima sana, nilijinyima sana kwa sababu ni kitu ambacho napenda.
Kuna vitu ukajiepusha kula I say, lakini baada ya sasa kufikia hatua uliofikia, ni wazi kwamba Leonard unahitaji support Na baada ya taarifa yako ile kutoka vyombo vya habari kuripoti, tukakuona pia unazunguka katika mataifa mbalimbali ya Ulaya ikiwemo
kubwa sana.
Ujerumani.
Ujerumani nafikiri Spain, kama sijakosea, Italy tulikuona kwenye mataifa mbalimbali ya Ulaya.
Ndio, na Italy.
Tukawa tunajiuliza siku labda ndio wazungu ndio wanaanza kumuiba ndugu yetu. Ni kupata training za kuendeleza zaidi ulichokifanya ama ni kind of a support au ni kitu gani ambacho kilitokea baada ya sasa kuwa watu wamejua kwamba kuna kitu ambacho umekibuni?
Huu mchakato ulianza toka 2023 mwaka jana. Nilichofanya baada ya kuwa na wazo na kuanza kutengeneza, kuna shirika moja la Kijerumani linafadhili bunifu na tafiti za vijana kutoka nchi zinazoendelea ikiwemo Afrika na huko Asia na pamoja na Amerika ya Kusini. Kwa hiyo kila mwaka wanatangaza hizo nafasi. Mimi nikatuma aina yangu ya hii project sasa. Wakaisoma, wakaielewa, wakasema okay, hii project ni nzuri. Ikashindanishwa, zilikuwa application nyingi sana, zaidi ya 100. Kwa hiyo Afrika tukatoka watu wanne. Tulivyotoka watu wanne, Tanzania ikiwemo mimi, Rwanda, Misri pamoja na Cameroon. Tukaenda kule, kila mmoja na project yake. Baada ya hapo tukaenda ile mwezi wa 5, kila mmoja akaanza kupresent. Kwa hiyo kuna wanakupa mwezi mmoja. Mwezi mmoja, wiki ya kwanza unakuwepo Ujerumani ambako shirika lilipo, unafanya utambuzi, mtambulisho, unaelezea unachokifanya wewe ni nani. Ndani ya wiki 3 zilizobaki mnatawanywa. Sasa kuna kitu wanaita Fab Lab ama Fabrication Lab. Wanaamini kwamba wewe unayetoka huku pengine huna vifaa vya kisasa, pengine pia huna wataalamu ambao pia wamebobea katika hilo eneo. Wanachokifanya wanakupeleka katika eneo husika na wanakukutanisha na watu ambao ni wabobevu zaidi. Kwa hiyo kilichotokea, wenzangu wale wengine watatu wakasambazwa wakaenda kwenye Fab Lab iliyoko Ufaransa, mwingine Ubelgiji, mimi nikapelekwa Spain. Sasa Spain kule nikakutana na kama unavyoniona hapo niko kwenye hiyo moja ya maabara inaitwa Fab Lab Barcelona, iko Spain pale. Moja ya maabara kubwa sana Barcelona.
Barcelona pale kaka. Ndio.
Moja ya maabara kubwa sana Ulaya. Hiyo wanasema ni maabara ya pili kwa ukubwa baada ile ya MIT ya Marekani. Kwa hiyo nikaenda pale nikakutana na wataalamu ambao wanafanya hizi kazi. Walifurahishwa sana kuniona. Kwanzia Ujerumani walisema kwamba project yako kweli tumeipenda na imekuwa ni nzuri, imekuwa gumzo sana. Sio kwamba ni kitu kipya kwao, ila walifurahishwa kwamba mimi nimeweza kufikiria kwamba kutaka kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wakasema tunakupeleka wewe nani Barcelona. Kule utakutana na hawa watu na utakaa nao, mtaangalia nini cha kufanya. Wakagharamia baadhi ya, kwa hiyo wamegharamia safari yote, wakagharamia baadhi ya vifaa. Wakatupa hela la vifaa. Ndani ya hizo wiki 3 nihakikishe nimefanya kitu. Kwa hiyo tukakaa na wale, kuna picha hapo zimepita, nimekaa na hao wataalamu wa kule, tukaangalia namna gani ya kufanya hii prototype ifaikie. Sio kumaliza project. Ndani ya hizo wiki 3 huwezi kusema kwamba tunatengeneza project tayari iko ready inaenda. Kwa hiyo ndani ya hizo wiki 3 nikatengeneza pamoja na hao ambao nimekutana nao, tukashirikiana, project ikaleta matokeo kwa huo muda na tukafanya majaribio Na hapo kama unavyoniona niko na huyo ni director ama ni mkurugenzi wa hiyo taasisi ya Fab Lab Barcelona, anaangalia kile ambacho tayari ambacho nimeshakifanikisha pamoja na timu yake. Kwa hiyo imefikia hatua fulani, bado kuna mazungumzo yanaendelea mimi na wao. Ule muda umeshapita sasa, mwezi mmoja. Natakiwa nitengeneze ripoti, nitoe ripoti ambayo tayari nimeshaifanya, nimeshakabidhi ripoti, imefikia wapi, kimefanya kazi kiasi gani. Wao sasa, na tumeshafanya recording, tumerekodi video, documentary zote, na wao pia, ili ni shirika ambalo ni non-governmental NGO, wanachokichukua, wanachukua ile ripoti yako, zile documentary, zile video, wao tunasema wanawafadhili dunia nzima. Sasa mchakato unaendelea sasa ni kuhakikisha kwamba wanai promote na wao. Ndio hapo ambacho tumefikia. Kwa mazungumzo yanaendelea, wanaipromote, wanawasiliana na hao funders ambao pia wao wanawapa hela wao. Ndio hicho kinachoendelea. Nadhani mpaka mwisho wa mwaka mwezi huu hiyo documentary zitakuwa tayari pamoja na hayo majarida ya Ulaya ambayo wanasambaza yatakuwa tayari. Kwa hiyo watawapelekea na mazungumzo yanaendelea, na hiyo ndio hatua ambayo nimefikia.
Tunakutakia kila la heri katika hilo.
Asante sana.
Kwa upande wa hapa nchini ni namna gani pia ambavyo unahitaji hasa msaada wa usaidizi wa ziada ili
Au kwanza so far ni support gani umeipata kwa hapa nchini?
Hilo swali la mtego sana. Kwa support niliyopata ni kwanza kabisa hapa nchini nimepata support kutoka kwa wazazi wangu. Mapema kabisa, yani siku nyingi sana wao ndo wananihimiza, baba mama, wanaona ninavyokuwa, wanaona ninavyofanya, wananihimiza sana kwa kunipa moyo. Hiyo ni support, nadhani hiyo ni support ya kwanza.
Nilimsikia mzee Shayo, mwalimu Shayo anakizungumza pale.
Kwa hiyo wao ndio support ya kwanza.
Akasema tangu zamani ulikuwa unapenda kupanda juu ya miti na nini, anakuacha tu.
Na kufunga funga,
redio zile.
kufunga funga redio miaka hiyo, nafunga redio katika mji huo, kijiji hicho, tumetangaza sana, tumerepea sana vifaa vya watu.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari. Kwa hiyo hatua ya kwanza ama
Leonard ndo alikuwa wale watoto mzazi anasema redio ina shida, njoo.
Watu walikuwa wanapeleka redio zao, unakuja unawatengenezea.
Wanakuja redio, TV set, hizi screen, hizo screen za chogo zile, tunasema CRT, nafungua.
Unafungua pale sasa ulikuwa unajuaje wakati hujasomea?
Unaelewa nini?
Hiyo ni safari ndefu. Sasa kama mna muda huo.
Yaani tugusie tu kidogo
Yaani
Kifupi.
kwamba
ilianza hivyo hivyo. Tunasema try and error, kujaribu kujaribu kujaribu, natoka.
Ulikuwa unaelewa kile unachokifanya, ulikuwa tu ndo unajaribu?
Wakati najaribu naanza, nasema sasa wakati naanza najaribu najaribu, sasa natoka nafunga safari, natafuta mafundi redio, mnawajua, naenda kuuliza hii nini inafanyaje kazi, nakuja najaribisha hivyo hivyo, naanza kujua jina hili jina hili kinafanyaje kazi, shule hata siendi muda mwingine, kidogo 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 kidogo, mpaka nikajua sasa namna ya kurepea na kutengeneza.
Kwa hiyo ulijifunza kidogo kidogo.
Na hapo ndio safari yangu ilipoanzia.
Lakini ameuliza pia mwenzangu, nafikiri ni ya swali la mwenzangu ni kujua labda ni kwa hapa nchini support gani ambao unahitaji labda kwa upande wa serikali.
Okay. Support kwanza kuna hii, wabunifu wengi tuna, labda nitoe tu nani motisha kwamba wabunifu wengi tunafanya vitu alafu tunasubiri kwamba serikali ama tunasema serikali imsaidie mtu fulani. Ni nzuri, ni nzuri. Nimejifunza kwa wenzetu kwamba hicho kitu wameshapita huko, hawasubiri hicho kitu. Yaani wanafanya, wanaandika proposals, wanasambaza kama mimi nilivyofanya. Jamani, nimetengeneza project hii, hata hii nilisambaza kwa watu wengi pamoja na taasisi kadhaa za serikali.
Kuomba ufadhili, kuomba
Lakini hawa Wajerumani ndio waliitika kwanza, wakaona okay, hii project ni nzuri, njoo, wakafadhili kila kitu. Kwa nchini mpaka sasa hivi siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna ufadhili wote ambao nimepata, lakini natazamia kuna kitu kama hicho kitatokea kwa upande wa serikali. Kuna taasisi ambayo nimekuwa nayo na mazungumzo, kwa mfano taasisi ya TCRA, wao lazima wanipe leseni. Nimekuwa nao vizuri na tunawasiliana na wamependa hii project. Sina hakika kwamba watanifadhili kwa fedha, lakini angalau wananisukuma, watanirahisishia mimi kupata hizi vibali.
Vibali.
Kuna taasisi nyingine kama COSTECH natarajia tutakaa nao tuzungumze. Nilishawahi kuwatafuta hapo kabla, lakini hapa tukapotezana, lakini na imani sasa hivi tutakaa chini
Na kuna siku mkurugenzi Omar Nungu alizungumzia swala lako akasema lipo na litakapofika kwa ukamilifu pia watalifanyia kazi.
Sawa, nashukuru sana, naangalia mbele kwa hilo.
Yeah.
Taasisi binafsi pia naangalia mbele pia, hasa tukianzia umetambulisha hapo kwamba nipo Azam. Kwa natarajia, nina matumaini yangu mtoto wa nyumbani ataanza kufadhiliwa nyumbani kwanza.
Si ndio?
Kwa hiyo wakubwa zetu tunatarajia kwamba wanaona hichi na nataraji kwamba Azam awe ni mfadhili wa kwanza. Sio mtu kutoka nje afu.
Kabisa kabisa.
Mfadhili wa kwanza awe Azam. Na especially nyie hapo wawili.
Sasa
Tutaanza na nyie.
Na sisi tumeanza.
Sihitaji
mimi kaka, mimi ufadhili wangu ni maombi kaka.
Chochote ulicho nacho.
Si ndio? Chochote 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 si ni maombi kaka.
Sio lazima unipe hela. Mimi nitachokufanya.
Lakini Leonard pia nafasi ya kueleza kama hivi ni mchango.
Platform, sio?
Eti huyu anasema ufadhili aliokupa amekuita.
Ni sehemu. Ni sehemu, nimesema ni sehemu.
Ni kweli, ni kweli, ni sehemu, ni sehemu, sehemu.
Ndio, ndio. Kwa hiyo mimi kila siku nitakuinua kwenye maombi.
Lakini mimi sihitaji kutoka kwenu, sihitaji kiasi kikubwa cha mimi.
Na
Kama hutaweza kunipa hela moja kwa moja, nitakuandikia tu aina gani ya kifaa nakihitaji, wewe nitakupa hela, utaenda kutafuta, utaniletea.
unaweza hata ukanunua zile kama kuna nuts
Hata
Kuna nuts,
zinatumika, hata
betri unashinda,
niletee tu,
betri.
hata betri ndugu yangu unashinda kununua.
zitanisaidia tu.
Bana, umesema umesoma Finland.
Haiwezekani.
Ulitaja Ufini, eh? Nafikiri ndio Finland, ulikuwa unamaanisha Finland.
Ndio. Finland, Finland.
Finland ni nchi ambayo inaongoza kwa ubora wa elimu duniani.
Ni kweli.
Hebu tugusie kidogo. Finland umesoma, ndio haya mambo ya telecom engineering ama ni kitu gani ambacho au ilikuwa ni short training?
Oh.
Kwa sababu tu, watu ambao mtu akisema amesoma Finland, lazima kidogo tu kwa sababu ndio nchi ambayo inaongoza kwa ubora wa elimu duniani.
Wana system nzuri kweli ya elimu.
Yes.
Kilichotokea mi baada ya kumaliza hapa DIT, degree yangu ya Electronics and Telecommunication, ndo nikasema hapana, situlii mpaka nikaone hawa wazungu wanafanya nini.
Ndio.
Kwa nini wako mbele hivi kimaendeleo? Na nakumbuka hata marafiki zangu wa karibu wasema, nani itakuwa nini? Kwa hiyo nikapata ufadhili wa moja kwa moja.
Scholarship unazungumzia.
Scholarship, full scholarship kwenda katika kwa kule hawa kipindi hicho nasoma hawana ile kitu inaitwa tuition fee. Sana sana utajigharamia wewe tu makazi.
Sasa hiyo ilikuwa ni masters au ilikuwa ni kitu ni Okay.
Ilikuwa ni degree ya pili ambayo ndo masters. Degree ya pili. Kwa hiyo ama shahada ya pili. Kwa hiyo kilichotokea ndio masters, nikapata ufadhili wa moja kwa moja kwenda kusoma physics.
Ndio masters.
Kwa hiyo physics katika upande gani? Physics ya mwanga, physics of light, kwa kifupi tunaita photonics. Kwa hiyo nikakaa kule kama miaka 2 katika hiyo kozi, na baada ya hapo nikakaa tena mwaka mmoja, na ndani ya hiyo kozi ndo kulikuwa kuna hiyo program ya NASA ambayo ilikuja chuoni. Kwamba okay, tunaleta chuo chetu kina makubaliano na NASA kwamba tunaleta kozi nani programu hii kwa ajili ya tengenezeni, fanyeni research kwa ajili ya kumfanya binadamu aweze kuishi katika sayari ya Mars. Kwa hiyo ndo tukapata hiyo safari ikatokea huko kwenda NASA.
Kwenda
Kwa hiyo hiyo ndio safari yangu ya Ufini. Na nikurudishe pale
Sawa sawa. Pale kwenye?
kwenye ufadhili, kuna kitu ambacho sijakisema hapo.
Yeah.
Mbali na hii ya Ujerumani, kuna ufadhili mwingine nilipata hapa hapa Italy.
nchini.
Italy waliona kuna watu waliona katika ile kusambaza maombi, kuna watu waliona hii project. Wakasema okay, tumependezwa na project yako.
Ndio.
Hatuna tutakufa, njoo tutakupa trip ya kuja Italy. Kuna kampuni inatengeneza hizi chips, microelectronics na processors kwa ajili ya simu, kwa ajili ya electronics. Wanafanya kule production. Wakasema kwa sababu mimi natokea kwenye nani ya electronics, njoo utembelee kampuni yetu.
Yes.
Kwa nikatembelea kampuni yao na nikawa na shauku sana ya kujua jinsi gani wanatengeneza hivi vitu. Wakanizungusha, ni campus, ni kampuni kubwa sana inaitwa STM Electronics. Baada ya pale wakanipa vifaa viwili kwa ajili ya mambo ya test and measurements. Ni vifaa vikubwa kidogo na vya gharama. Ni ufadhili huo. Kwa hiyo nimetoka kule na sehemu ya vifaa vya kwenye maabara yangu ama karakana yangu. Ambayo karakana yangu nimeipa jina All Space, Olduvai Space Center. Kwa sababu baada ya kuona nafanya hizi kazi lakini lazima nizifanye hizi kazi rasmi.
Kuna watu pia wanaweza kufikiri labda huku chini shule ya msingi, sekondari, ni maeneo gani hasa ambayo umesoma? Kwa sababu mtu ambaye anakuwa mwanasayansi anafanya ubunifu mkubwa wa namna hii. Si ni hizi shule zetu hizi ambazo
Ni shule zetu, shule za msingi. Nimesoma shule moja inaitwa Dar es Salaam, nimesoma day. Kipindi hicho natengeneza hivi vyote. Nimesoma day mpaka form kidato cha tatu. Wazazi wakaona huyu haendi shule na kazi ya kukimbizana na ufundi.
Na utundu wake.
Ufundi ndo akanipeleka boarding. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Darajani sekondari na Moshi kijijini kule kabisa Marangu.
Moshi huko.
Baada ya hapo nikaenda A level form 5 na 6 Majengo sekondari.
Pale Moshi mjini.
Nikasoma fizikia, kemia na hisabati. PCM. Kwa hiyo ndo njia yangu. Baada ya hapo nikaja DIT.
Kumbe ndio huku huku.
Ndio huko huko.
Ni huku.
Tunakupongeza sana Leonard na tunakutakia kila heri pia katika safari yako hiyo.
Yes.
Kwa hivyo tunatazamia pia mengi ikiwemo mafanikio ambayo unayatazamia.
Kabisa.
Nashukuru sana na nashukuru na kwa kumalizia hapo nitoe tu Rai kwamba napatikana na naangalia mbele kuanza kupata hiyo ufadhili tuweze kuweza kupushi hii project, kwa sababu hii sio kwa ajili yangu peke yangu, hii ni kwa ajili ya kwetu na vizazi vyetu, kwa Tanzania, na kwa ajili ya nchi pia.
Yes. kwa ajili ya nchi pia,
Na kama hayo maeneo ambayo nimegusia kuanzia maeneo yote ya mawasiliano na maeneo nyeti sana ya satellite yanayogusa maeneo ya usalama wa taifa. Kwa hiyo haiepukiki. Kwa hiyo lazima Tanzania tuwe na satellite yetu. Ukiangalia satellite ya kwanza mwaka 1957 mpaka leo hii miaka zaidi ya 60 hatuna satellite, lazima tuwe nayo. Afrika nchi ya kwanza kuwa na satellite ilikuwa ni Misri mwaka 1998 na ikafuatia South Africa 99. Miaka 40 hatuna satellite. Kwa nini? Kwa hiyo nadhani huu ndo wakati wenyewe.
Sawa, tena tunashukuru sana kaka.
Nashukuru sana na imekuwa baraka sana kuwepo hapa.
Naam, shukrani sana.
Karibu tena wakati.
Asante.
Endelea sasa kurekebisha mitambo. Tuendelee kuonekana hewani.
Shukrani sana. Ni Leonard Shayo, mbunifu huyo wa satellite kama ambavyo tumezungumza naye hapa, lakini nyumbani hapa hapa anatokea mtaalamu wa mitambo kutoka Azam TV. Tunakuletea habari muda mfupi ujao.